Bila shaka kwa mpenda soka yeyote kwa sasa angetamani zaidi kujua malengo ya wachezaji mbalimbali wa hapa nchini na hata nje ya nchi. Wachezaji wengi kwa sasa wapo makwao wakiwa wanajipanga kuhakikisha wanarejea kwenye ligi baada ya kusimama kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Pale kwenye kikosi cha Yanga kuna mshambuliaji David Molinga ambaye unaweza kusema kuwa ndio bora zaidi kuliko wengine wote, akiwa hadi ligi inasimama alikuwa amefanikiwa kufunga mabao 9 kwenye timu hiyo. Mabao 8 ameyafunga kwenye ligi kuu bara na 1 katika kombe la shirikisho la FA ambapo Yanga wapo hatua ya robo fainali. Hakuna mchezaji mwingine ambaye ameweza kufunga kiwango hicho cha mabao kwenye kikosi cha Yanga. Basi Molinga ameweza kufunguka mengi yanayomhusu. Ikumbuke tu kwamba Molinga alijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu huu akitokea kwenye ligi kuu ya nchini kwao Kongo, akiwa ni chaguo la kwanza la aliyekuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Anasema kuwa katika kipindi hiki cha mapumziko ya virusi vya korona alikuwa amekaa tu nyumbani kwake. Zaidi ni kwamba alikuwa anazingatia kufanya mazoezi ya viungo huku akisubiria maelekezo mapya kutoka kwa viongozi wake wa timu, maana wao ndio wanafahamu zaidi kinachoendelea kwenye mamlaka zaidi ya ligi kuu bara. Leo nimeona nianze rasmi mazoezi ya mpira baada ya kumsikia Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akisema kuwa kuna uwezekano ligi kurejea ndani ya wiki hata nje ya nchi pia. Hivyo nikaona ni vyema nikaanza kufanya mazoezi ya kucheza mpira ili nitakapokutana na wenzangu nisihangaike kwenye suala la kucheza, maana sijafanya mazoezi kabisa. Na alipoulizwa kuwa kwa kipindi chote hakuwahi kufanya mazoezi, akajibu kuwa ndiyo, kwa muda wote huo mimi niliamua kukaa tu nyumbani, kwani pale kwangu nina vifaa takriban vyote vya mazoezi ya gym na viungo. Hivyo nilikuwa nimejipangia ratiba tu kwamba leo nikiamka nitafanya hiki au kile ili tu kutimiza program zilizoachwa na kocha wetu. Na anafunguka kuwa kabla ya ligi kusimama alikuwa ana mabao 8 ya ligi na bao 1 la FA. Na kuhusu malengo ya kumaliza ligi na mabao mangapi, yeye anadhani hilo ni swala la kumuomba Mungu tu, kwani yeye ndiye anafahamu atafunga mangapi hadi msimu unaisha. Zaidi tuombe ligi ianze nikiwa mzima, nitafanya vizuri maana mimi ni mchezaji ninayejiamini. Lakini pia alifunguka kuwa kati ya ligi ya Kongo na Tanzania kuwa ina tofauti kubwa sana, maana ligi ya hapa Tanzania ina mashabiki wengi tofauti na Kongo. Maana hapa hata wanapoenda mikoani mashabiki wanajitokeza kwa wingi zaidi tofauti na Kongo, jambo linalovutia sana. Akiwa nchini Kongo alikuwa anacheza timu moja inayoitwa FC Renaissance du Congo ambayo alitumikia kwa miezi 6 tu kabla ya kuja huku Tanzania. Maana kabla ya kuungana nayo alikuwa nje ya dimba akisumbuliwa na majeraha yaliyochukua muda mrefu, hivyo pale alicheza kama sehemu ya kujiweka fiti tu ili aje kucheza huku Tanzania. Na amefunguka kuhusu matarajio yake ni kubaki Yanga ama kuondoka kwa msimu unaokuja. Amesema kuwa yeye hatarajii kuondoka Yanga sasa hivi, maana imeshakuwa ni moja ya familia yake, hivyo swala la kuondoka litakuja tu pale wao wakitaka aondoke. Zaidi atasikilizia hadi atakapomaliza mkataba wake. Molinga ambaye familia yake kwa maana ya mke na watoto wake kwa hivi sasa wanaishi Ufaransa, ila maisha yake yeye mwenyewe huwa anachanganya wapi kwa kuishi, kwa maana huwa anaishi Kongo na mara nyingine Ufaransa ambapo familia yake ipo kwa sasa. Basi hayo ni mengi ambayo ameweza kufunguka mwanakandanda huyu ambaye analisakata kabumbu pale katika klabu ya Yanga akitokea huko nchini Kongo. Kwa mengi zaidi endelea kutufuatilia 24news Tz. Mimi naitwa Asma Dadi. Tafadhali tu usisahau kutupia komenti yako, pia usisahau kusubscribe kama bado, na kama tayari basi endelea kutupa support na pia endelea kutupa shavu la kutosha kuendelea kushine ndani ya 24 News.